Jasmini, fanya haraka wewe.
Abe mama.
Hivi huku nje umeona hili jua lilivyotoka?
Ndio namalizia mama.
Yaani wewe na ulishazoea kuchapwa. Na shule za siku hizi. Mnaenda tu muda mnaotaka. Kipindi hicho sisi tunasoma ilikuwa ni saa 12 umeshafika pale na hesabu namba. Lakini nyinyi mnaenda tu mnapotaka. Fanya haraka bana, nenda shuleni.
Mama, mimi naenda.
Haya mwanangu, masomo mema, kuwa makini huko.
Haya. Mama! Mama! Mama!
Kuna nini?
Kuna mtu huko nje mama.
Hasa kama kuna mtu, wewe watu huwafahamu?
Amelala hapo getini kwetu hapo.
Mungu wangu. Twende tukamuone. Mama. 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 Mungu wangu. Mama wewe sijui mzima jamaa. Mkosi gani unataka kunipata mimi? Kusaidie. Anapumua. Jasmini.
Abe.
Jasmini mwanangu, kimbia nenda kamwite balozi. Mungu nisaidie mimi. Nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Embrace the vibe.
Oh, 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 mwa. Nasema sikujua kama itatokea, majirani mtani wote kujua, sikujua kama nimezingua, nahitaji kusamewa. Ah, it's not my aim kukuumiza we mwanangu, it's not my aim kukukataa damu yangu, it's not my aim kukuumiza kipenzi changu, it's not my aim kukuumiza rafiki yangu, best friend. Ah, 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 ah. Sio dhamira na wala sijakusudia, sio dhamira.
Kwema Jasmine vipi? Balozi, kama unavyoona. Jasmine alikuwa anaenda shuleni. Ametoka asubuhi anaenda shuleni. Anavyotoka tu ndio hivyo. Nikaona anarudi anakimbia. Niambie mama, kuna mtu amelala nje ya geti. Kwani huyu ni nani na ametokea? Jasmine, mwiko, usimshike mtu huyu. Hujui amepatwa na nini? Ametoka wapi, anaitwa nani na amepatwa na nini? Fingerprint, polisi wakija hapa wanapima. Ukimgusa tu kosa.
Embrace the vibes.
Natumaini sasa hata nikikuacha itakuwa sawa, si dadangu?
Kweli mimi sasa niko sawa.
Eti na kitu kingine, sasa tumekuwa kama sawa, ni kama dadangu, ni kama kakaako. Natumaini hata ninavyoondoka hautakuwa katika hali tena kama ile ninayokutaga, si ndio?
Ni kweli kabisa. Sawa.
Basi sawa, mimi ngoja nikuage. Sawa.
Haya.
Asante, nashukuru.
Kwa heri.
Kalachai.
Ndio.
Samahani kwa kukusumbua. Sikutaka kukusumbua siku zote hizo, ila tu nilitaka kujua kama uko unanipenda. Lakini sasa hivi nimeamini kweli unanipenda na moyo wangu pia umetulia.
Mimi nimefurahi kwa sababu umejua ukweli. Unajua tunasemaga tunakosea, lakini huwa hatukosei. Inatakiwa sisi tupatie kila siku. Kwa hiyo ukiona umeenda sehemu sio, hiyo ilikuwa sio sehemu yako. Alafu bado sijakufungulia mambo. Na mbegi wa mahaba ni kwamba nikienda nikaufukunyua ule nikakupa. Ni utasema yes. Unajua ni mtu yani. Wewe ni mtu, tena ni mtu na nusu. Unaona? Ah. Sio poa. Hapa fresh eti. Lakini unajua nataka nikupelekea wapi? Kuna sehemu moja hivi. Ushawahi kuogelea kwenye swimming?
Basi na mimi nianze kulia, nilie na mimi.
Mm. Ah. Mm. Sio dhamira.
Ndugu yangu, ule mpango umeshakaa vizuri. Yaani Mona saizi anaamini kabisa umeshakufa. Kila kitu kimeenda sawa.
Sawa. Kwa hiyo sasa utamwambia lini kwamba mimi niko hai sasa?
Hilo niachie mimi, usiwe na haraka, sawa? Mimi si ndo msuka mipango?
Ndio.
Mona atakuwa mikononi mwako, sio muda. Niachie mimi.
Sawa.
Kuwa na amani.
My husband. Vipi baba hajaamka?
Bado bwana, unavyomuona hivi. Balaa gani limenikuta mimi hili jamani?
Shikamoo.
Baba, hujambo mwanangu? Sasa hapa cha kufanya Majasmine, tumuite mwenyekiti.
Bila shaka balozi, mimi nawasikilizeni nyinyi. Naombeni msaada wenu jamani.
Mwanangu Jasmine.
Achana na hicho kitambaa mama, nenda kamuite mwenyekiti mara moja. Mwambie balozi anakuita yupo nyumbani. Sawa? Asichelewe, si umeona hali yake, hali ya mtu hapa. Fanya haraka sawa mwanangu?
Jasmine mwanangu, fanya haraka, kimbia unavyoona hali ya mgonjwa.
Sawa. Kimbia sawa?
Embrace the vibes.
Hiyo harakati ngumu sana. Hata kumpigia mno. Shauri nigi, mbona wewe uongee? Wewe umekula?
Sasa mimi nimekula wapi? Muda wote mnaniona nipo na nyinyi.
Kwa mwanangu, sio muda wa kuzozana.
Karibu kwa kale pa. Asubuhi. Udogo.
Sio kale siku ile.
Wadogo njoo.
Dogo njoo.
Chap chap. Chap chap unapoambiwa.
Dogo unakaa wapi? Mbona ueleweki? Sina kukaa. Hauna wa kukaa?
Kisa nyanyua kichwa hicho vipi?
Oya, vidogo inabidi tumsaidie.
Sasa tunamsaidiaje kati na hali yetu tunaiona?
Kwani wewe tulikusaidia? Tulia na yeye tunamsaidia kama tulivyokusaidia wewe.
Wadogo, sisi hatuna baba, hatuna mama, wala hatuna pa kulala.
Kazi yetu sisi ni kuiba ili tupate chakula.
Wadogo, hii kazi unaiweza?
Ndio. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Tony. Je, wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Jack.
Mimi naitwa Jimmy.
Mimi naitwa Sadi.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba mama.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba.
Karibu.
Asante.
Samahani tumekuita hapa baba. Kuna matatizo. Mama Jasmine alimtuma mtoto kuniita asubuhi. Nilifika hapa nikakutana na matatizo. Nikakuta huyu mwanamke amelala hapo mlangoni kwa Mama Jasmine nje ya geti. Mama Jasmine kwa maelezo yake anadai Jasmine alikuwa anaenda shuleni asubuhi. Kutoka nje anakuta mtu amelala hapo nje ya geti. Akaja kumuita mamake. Mamake kwenda kumwangalia huyo mtu anakuta kweli mtu amelala hapo nje ya geti lake. Kumtazama mtu anakuta akagundua kwamba bado hajafa. Ndio maana wakaniita mimi balozi. Nikiwa kama mi balozi tukaona kama kwamba bado hajafa ni mzima, tukaamua tumuingize ndani. Sasa tukaona kwamba basi tumtazamie hata masaa 5, kama bado hajazinduka tumpeleke hospitali. Nikaenda nyumbani kufanya mawili matatu, nikabadilisha nguo, kurudi nakuta bado hali ni hii tu. Na ndio maana nikakuita babangu tusaidiane, tunafanyeje?
Mwenyekiti, sijui sasa mnanisaidiaje kwa hili. Hali ndo kama mnavyoiona.
Na kukusaidia ni njia ya kumpeleka hospitali.
Ni kweli tumpeleke hospitali huyo.
Embrace the vibe.
Oh, ah, oh, mwa. Nasema sikujua kama itatokea, majirani mtani wote kujua, sikujua kama nimezingua, nahitaji kusamewa. Ah, it's not my aim kukuumiza we mwanangu, it's not my aim kukukataa damu yangu, it's not my aim kukuumiza kipenzi changu, it's not